Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa unayenisikia, kwa siku ya leo tutaenda kwa somo letu ama neno letu la siku ya leo itakuwa ni mfuasi, mwanafunzi na mtume. Bwana Yesu asifiwe sana. Au litakuwa na title tatu: wafuasi, wanafunzi na mitume. Kwa nini neno letu liwe katika namna tatu ama katika vitengo vitatu? Kuna jambo ambalo nataka watu wajifunze kupitia hili. Kuna Wakristo ambao katika hivi vitengo vitatu, kati yao wamoja walifaulu kitengo kimoja tu. Kuna ambao walimfuata Yesu, walimfuata Yesu, wakaamini Yesu kumbe yuko, na anamaanisha wakamwamini Mungu ni Yesu Kristo, ama wakauamini Ukristo, lakini wakashindwa kuwa wanafunzi kwa kujifunza kuhusu huyo Kristo, lakini wakaishia tu kuwa wafuasi. Mimi ni Mkristo, mimi ni hivi, mimi ni Mkatolike, mimi ni Methodiste, mimi ni moja mbili tatu. Kuna watu pia waliweza vitengo viwili. Kuna ambao waliweza ufuasi wakawa wanafunzi. Walipoweza kuwa wanafunzi wakajifunza vizuri Mungu ni hivi na hivi, lakini wakashindwa kuwa mitume, wakakataa kutumwa, wakashindwa kufanya kile walichojifunza. Tuseme alijifunza kuhusu unabii, alijifunza Mungu ni nani akajua, lakini akashindwa kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Ni mtu fulani ambaye anamjua Mungu, ndo wale ambao wanakuta mimi namjua Mungu kweli, anamjua kabisa, lakini je, analiishi neno la Mungu kama anamjua na alijifunza kuhusu Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile kuna watu ambao vitengo vyote vitatu wameviweza kabisa, lakini hawaliishi neno. Alianza ufuasi, akamwamini Kristo, akajifunza kuhusu Mungu, lakini baada ya hapo akakubali kutumwa. Katika huduma zile tano: nabii, mwinjilisti, mtume, mwalimu na mchungaji. Kama yeye ni mchungaji, Bwana akambariki kuwa mchungaji, akaanza kuliongoza kanisa, kwa sababu Biblia inasema, inatuma agizo kwamba enendeni ulimwengu mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa yeye akakuwa mchungaji, lakini haliishi neno la Mungu. Mwisho baada ya siku anaingia katika maanguko. Lakini pia tutakuja kuona madhara ya ufuasi na faida ya ufuasi, lakini vile vile tutakuja kuona madhara ya kuwa mwanafunzi na faida ya kuwa mwanafunzi. Lakini tutakuja kuona madhara ya kukubali kutumwa na kutokukubali kutumwa, kwa sababu Yona alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini ilifika mwisho alikataa kutumwa. Na ni mtume. Mtume ni yule anayetumwa, anayetumwa fanya hiki na Mungu fanya hiki, ndo anaitwa mtume. Unaona? Ama mtumwa tuseme kwa njia rahisi hivyo. Alikataa kutumwa Yona, lakini alienda tu. Alikubali na akaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo matatu tutajifunza sana, ili somo nitalileta, uwe makini sana kulisikiliza. Ni somo kubwa sana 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 sana. Waalikwa ni wengi, watendakazi ni wachache. Sasa hapa tutaona madhara, faida ya kuwa mfuasi wa Kristo, madhara, faida ya kuwa mwanafunzi, vile vile na madhara au faida ya kuwa mtume ama mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. By the next video nitaleta full video ambayo itazungumzia kuhusiana na hivyo vitengo vitatu nilivyovitaja hapo.
Mungu akubariki sana.